Sana. Na nawaomba sana tusiwe na shida na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipate shida na Mungu. Mungu hasemangi uongo. Haleluya. Na ninataka niwaeleze viongozi wa makanisa ya Tanzania, huenda katika mawazo yako kuna baadhi ya watu ambao unaposikia neno hili na unatazama mambo haya unatamani ya kwamba kama fulani angekuwa hapa, hii kitu ingeinuka kwa nguvu. Mungu hatumii wenye nguvu. Mungu huchukua wanyonge na anawatia nguvu. So nataka unaposikia mambo haya kwa wakati huu Mungu ametuleta viongozi wa kanisa. Wacha niwaambie ukweli. Nabii wa Mungu alipokuja hakukuja kufungua kanisa lolote. Hii kanisa ambayo huenda mnasikia Kenya, nabii wa Mungu hakuanzisha kanisa. Wakati wakuhani walikataa kondoo, mioyo yao ilitoroka kwa wachungaji. Wakaona wachungaji kama wadanganyifu, watu ambao hawataki usalama wao. Kama kuna kanisa inaitwa kanisa ya toba na utakatifu, ni ile kikundi cha watu waliokosa mahali ya kuabudu, kwa sababu wenye makanisa walifunga milango wakasema toba haingii ndani. Lakini makusudi ya Bwana ilikuwa ya kwamba Anglikana asikie neno hilo na Anglikana litubu, kusafisha madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio iko na mamlaka ya kubadilisha nchi. Lakini wenye manyumba wakafunga, wakakataa. Sasa Mungu akakusanya wale waliofungiwa nje na wakapata mahali ya kuabudu. Makanisa yote ya Kenya yangekuwa madhabahu matakatifu ya Mungu. Nani ananipata? Ili mtu asifikirie kwamba hawa wamekuja wanataka kufungua ama kueneza kanisa lao. Hapana. Haleluya. Luterani watubu na madhabahu ya Bwana ikaweze kutakasika na watoto wa Bwana waweze kutoa ibada kwa Mungu, na Mungu akubali mbingu ikawe wazi juu ya kanisa. Haleluya. Hii ni kilio tunatoa kwa sababu ya taifa. Tukiona ile tunaona taifa mzima, lakini ili ifike kwa kiwango kile, ni nini mimi na wewe na yule anatakikana afanye? Kwa sababu lazima tukaweze kuelewa ya kwamba ni nini Mungu anahitaji katika toba, kwa sababu toba ni maneno, ni nukta ngapi? TOBA. Ni nini Mungu anataka kwa hicho kitu? Kwa sababu usipokielewa unaweza kufanya mambo fulani ukifikiria kwamba umetubu na kumbe haujatubu. Yaani umevutia tu ghadhabu ya Mungu zaidi. Na Mungu atakuwa anakuona ya kwamba unamtukana. Kwa hivyo ni vyema, if I could get somebody who can speak English, Kiswahili very fast, I would say in English and somebody says in Kiswahili. Sitaki kukusumbua, sitaki kukusumbua. You can. You can. Thank you, thank you. So I want to speak about what repentance is. What is repentance?
Ninataka niongee juu ya toba. Toba ni nini?
When we say let Repent.